Sijui nzuri au mbaya. Mwanadamu anaanza kula faida kabla ya faida, na kile kitendo cha kula faida kabla ya faida ndicho kinachotufanya tufanye kazi kwa nguvu. Maana ile kazi unayoifanya unakuwa umeshakula faida yake tayari. Hamjanielewa? Ngoja niwape mfano. Niwape mifano mitatu tu itawatosha. Labda tuanze na mkulima. Mkulima anaanza kula faida ya shamba kabla hajalima. Akifika kwenye shamba lake lina heka 2, 3, 4. Msikie, wakati huo zina majani, hazijalimwa, hazijafyekwa, hajatia chochote pale. Msikie anavyoanza kula faida. Anafika pale anasema, kwa mfano nilime hapa pote kwa mfano. Alafu kwa mfano nipande kwenye mistari kwa mfano. Alafu niweke na mbolea, mvua inyeshe vizuri, nipalilie sawa sawa kwa mfano. Alafu mvua ikinyesha mazao ya bebe kwa mfano. Nitakosa magunia 100 hapa. Kwa tayari anaanza kula magunia 100 kwenye majani. Anatoka kule shambani anapitiliza benki. Anapitiliza kwenye vyama vya kukopa na kukopeshana. Anapitiliza kwenye sakosi, anapitiliza kwenye vikoba. Anasema nipeni hela. Za nini? Nataka nikalime shamba langu kule heka 2 3. Nipeni hela. Wanasema wewe utalipa nani? Anasema hey, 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 nipeni hela. Kama mniamini, shika nyumba, shika kiwanja, shika hiki. Maana ameshabeba magunia mangapi? 100, na ameshafanya na hesabu kwamba kwa mfano gunia moja nije niuze 50,000 kwa mfano. Sasa 50 mara 100. Nyi ambao hamkukimbia umande, 50 mara 100. Alafu akikopa milioni 2 kuna hasara gani? Wakati tayari ana milioni ngapi kichwani? Kwa hiyo mnamcheleweshaje kumpa milioni 2 mtu aliyebeba milioni 5 kichwani? Mnamcheleweshaje? Kwa hiyo anakopa, anaenda kulima, analimia hapo vibarua, matrekta, mbolea, vitu gani, analima mpaka shamba linaisha, anapanda. Yaani unakuta jua linawaka, yuko pale anazitafuta milioni 5. Unafika mazao yameenda, hayajafika mbali, mvua imekata, jua limepiga, vimazao vimeanza kunyauka. Anafika kwenye lile shamba, msikie tena, anasema hasara niliyopata mwaka huu ni kubwa sana. Shamba hili limeingia hasara karibia magunia 100. Yaani karibia. Unamuuliza uliyapata wapi magunia 100? Hujavuna, hujapukuchua, hujapiga, umepata wapi magunia 100? Kumbe alikula faida kabla ya faida. Mfano wa pili, hivi kwa nini tunasomesha watoto? Kwa nini tunasomesha? Tunasomesha watoto kwa sababu kabla katoto hakajamaliza shule, kako form 1, baba na mama wameanza kula faida. Baba na mama uwasikie wakiwa kwenye vikao, kwa mfano huyu mtoto afaulu form 4 kwa mfano, aende 5 na 6 kwa mfano, apate credit nzuri zimwezeshe kwenda chuo kikuu kwa mfano, akapata kadigrii ka kwanza kwa mfano, akaongeza ya pili na ya tatu kwa mfano, akapata scholarship labda kwenda nje huko kusoma, akapata kazi huko nje, akafanya kwenye mashirika kwa mfano, yawe yanamlipa milioni 5, milioni 8, milioni 10 kwa mwezi kwa mfano. Hivi kweli atakosa kutununulia Noa? Hivi kweli atakosa kutujengea jengo? Hivi kweli atakosa kufanya 1 2 3? Kwa hiyo wazazi, katoto kako form 1 wanaendesha Noa wakiwa kwenye blanketi. Tayari wameanza kula faida kabla ya faida. Ndio maana najiuliza swali, anaanzaje mzazi kumpeleka shule ya mamilioni mtoto wake? Anaanzaje kuuza mashamba na nyumba asomeshe mtoto? Anaanzaje? Kumbe ana invest, anawekeza, anajua vitapatikana vingi. Ndio unamuuliza, unauza ng'ombe? Anasema najua nachokifanya, najua.
Kumbe anajua kupitia mtoto wake. Lab 4 zinakuja, Noah zinakuja, majumba mazuri. Yaani hata anaishi kwenye nyumba ya kifahari akiwa kwenye blanketi aliyojengewa na mtoto wake ambaye yuko form 1. Katoto kanasoma mpaka form 4, kanafanya mtihani, kanakula F nzuri tu. F nzuri ambayo hakawezi hata kukata rufaa. F flat ambayo yani hata huwezi kusema kakate rufaa. Yani kamekula tu F nzuri hiyo. Alafu baba, msikie maneno anayosema. Anasema, mwanangu umetukomoa. Mtoto anasema nimekukomoaje? Anasema yani we acha tu. Yani wanaogopa kukuambia noa zetu zimeyeyuka, majengo yetu yamepotea. Yani tulifikiri utafanya 1 2 3 vimekimbia. Kwa hiyo ile faida waliokula imeyeyuka. Paka wengine anaanza kutukana mtoto wake, we mtoto kichwa chako ng'ombe kabisa, ng'ombe kabisa. Sasa mimi nawauliza nyie wazazi, kwa Kiswahili cha kwako mtoto hawezi kuwa ng'ombe, katakuwa kandama ambako kamezaliwa na nani? Sasa wewe unamhitaji mtoto wako ng'ombe, katakuwa kandama kwa Kiswahili chako. Alafu unamhukumuje mtoto kuferi mtihani? Mtihani ni kama penalty. Penalty haina kipa. Unarukia huku, wamepigia kule, unaungana na washangiliaji kusema go. Unarukia kule, wamepigia kule. Penalty. Ndio maana hakuna timu inamshangaa kipa kufungwa penalty, ila timu zinawashangaa kipa kuokoa penalty. Aliyetunga mtihani sio shangazi yake, sio mjomba kwamba angemwambia somaga haya ndio yatatoka. Mtoto kasoma haya, wametoa kule. Na sio kila mtoto anayeferi hana akili. No, asilimia kubwa ya wenye akili wengi wameferi. Ndio maana usimhukumu mtoto kwa mtihani mmoja. Mwambie mwanangu, umeferi mtihani huu, utarudia mwaka kesho, utarudia tena. Lazima usome, lazima utapatia penalty hii, utarukia walikopigia. Sasa wewe unaanza kumkatisha tamaa mtoto, we ng'ombe kabisa, huna akili kabisa. Erererere. Sasa kama ng'ombe aliyeferi form 4 na wewe uliferi la 7, tukuite nani? Kama huyu wa form 4 ambaye angalau na Kiingereza nakajua, wakisema how are you, anasema I'm fine, kidogo angalau anaelewa. Wewe hata ukisema how are you, how are you, unasema wajuzi ya waona, maana huelewi hata kinachozungumzwa. Alafu unamuita huyu ng'ombe. Wewe sasa tukuite nani?